Wala miili yenu mvae nini?
Maisha je,
Si zaidi ya chakula?
Na mwili zaidi ya mavazi?
Hivi unajua maskini anaishi ni bora kuliko tajiri aliyekufa? Yaani ambaye ana opportunity. Huyu maskini anaishi ana uwezekano wa kuwa tajiri miaka 5 ijayo. Ila tajiri aliyekufa ameishia alipoishia. Na huenda mali zimeshafilisiwa na watoto wajinga ambao hakuandaa. Mtu aliye hai Mungu anaweza akamvisit. Mungu anaweza akamtembelea. Ndio maana unamuona mtunzi wa Zaburi kwenye Zaburi ya 27:13. Zaburi 27:13 anasema, nalo niliaminilo ndilo hili, ya kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ukiwa hai, wema wa Bwana haufichiki. Anything can happen to you. Zari la mentali inaweza likakutokea mtu wa Mungu. Ukiwa hai. Sasa kama hujui thamani ya maisha, mtu akikutukana, mtu akikudhalilisha, unasema bora nife tu, mimi sina hata maana, kila mtu ananitukana, kila mtu ananidharau. Ni kwa sababu hujui. Ila kama unajua maisha ndio namba moja, wala huwezi kubabaishwa na mtu. Unakuwa mtu sugu. Mtu sugu, mtu aliyepinda. Maisha ni bora kuliko nini? Chakula, na mwili ni bora kuliko mavazi. Hivi vitu ndio vinapata thamani au vinapata maana kwa sababu ya uwepo wa maisha. Maisha yasingekuwepo, chakula kingekuwa kinapikwa ili kiliwe na nani? Mwili usingekuwepo ukapata nafasi ya kuishi na una mwili ukiwa hai, nguo zingeshonwa ili avae nani? Mitindo mipya ingebuniwa ya nini? Viatu vipya ili avae nani? Sasa unakuta mtu anahangaika, yani mimi nimekaa tu hapa sina hata viatu. Hujashukuru kwa sababu una miguu ya kuvaa viatu. Kwa hiyo ile hali ya kukosa shukurani inapelekea watu wasiheshimu nafasi ya kuishi. Na nikwambie mtumishi wa Mungu, wewe sio wa kwanza kuishi, wameshaishi wengine wameondoka. Biblia inasema wapenzi tu wapitaji na wasafiri duniani. Hatuna mji udumuo. Maandiko yanasema kwa maana hatuna mji udumuo. Kwa muda huu ambao umedumu ni kwa sababu Bwana ana kazi na wewe na kuna ajenda za kufanya. Kwa hiyo unapokubali mtu eti akudhalilisha, kutukana, akuseme ufe moyo, unakuwa una matatizo makubwa ya kutojua thamani ya uhai ulionayo, thamani ya maisha ulionayo. Hebu soma kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 18. Ni wakati wako huu, hautakuwa tena na maisha baada ya haya. Andika hii sentence, ni wakati wangu huu, sitakuwa tena na maisha baada ya haya. I must make the most of it. Ni wakati wangu huu, sitakuwa tena na maisha baada ya haya. I must make the most of it. Napaswa kufaidika na kuyafurahia to the maximum. Kama ni kula, kula vizuri uwezavyo. Kama ni kuvaa, vaa kwa kiwango cha juu ambacho kiko ndani ya uwezo wako wakati huo. Useme nina nguo za Jumapili. Unapaswa nguo zote ziwe za Jumapili. Narudia tena kwa unyenyekevu wote. Mimi sinaga nguo za Jumapili. Nguo naweza kuvaa Jumatatu, naweza kuvaa Jumapili kwa sababu niligundua mimi wa Jumatatu ndio mimi wa Jumapili. Amen.
Amen.
Sijui kama umeshajifanyia ugunduzi huo. Nakuta mtu anaweza kavaa Jumapili kagauni ka shilingi 3000 Jumatatu. Jumapili akaja na nguo ya shilingi 50,000 na kiatu cha 20,000. Huoni kwamba wewe una matatizo? Thamani yako inapanda siku moja. Naanzia hapo yani. Anza kwa namna unavyojikipu. Chakula cha Krismasi na Pasaka ndio kinapaswa kuwa cha kila siku. Sio chakula kutembelewa na wageni ndio mnabadilisha mlo. Hela inatokaga wapi wageni wakija? Wakija mfululizo wiki nzima. Utapata hela unashangaa, alafu hela inapatikanaga. Kumbe inawezekana. Wewe unamlimit Mungu asupply kwa level hiyo. Vaa vizuri uwezavyo. Kikubwa tu usikope. Narudia naweka msisitizo maana watu hawachelewi. Achukue mkopo wa kushona nguo. Achukue hela mikoba ili ashone magauni matatu mazuri. Wewe. Ila point yangu ni hii, kama unaweza yani anza kutengeneza hiyo standard ya maisha yako yafanane. Usiwe na siku bora kuliko nyingine, kwa sababu kila siku ni ya muhimu. Kila siku ni ya muhimu na wewe ndio huyo huyo sasa. Wewe utakayehitajika Jumatatu ndio utakayehitajika Jumanne. Wewe ambavyo jamii inapaswa kupasive ndivyo inapaswa kuona kila siku. Usio yani mpaka ifike mahali hujaona wewe kuona hata uvaaji wa mtu unamtambulisha sasa yule kaka ambaye yuko smart muda wote. Hata hiyo tu ni credit. Yule kaka ambaye huwa anajipenda.
Hiyo nani heshima. Utasikia mwingine, yule kaka ambaye huwa yuko rafu isipokuwa Jumapili. Ni utambulisho nao. Mhubiri 5:18 tusome. Hujafika? Mmefika? Mhubiri 5:18 tusome kwa jina la Yesu.
Tazama, mimi niliyaona kuwa
Huyo ni mtaalamu wa research, mtu mwenye hekima kubwa aliyewahi kuishi Agano la Kale ambaye tunamzidi sisi. Sisi tuliookoka tu. Ila wote wanadamu wote hakuna anayemfikia. Anaitwa Bwana Suleiman. Mhubiri 5:18 tusome.
Tazama, mimi nimeona ya kuwa ndiyo mema yanafaa, ni mtu kula na kunywa.
Kwa hiyo kula vizuri, make sure you eat well. Yaani hiyo hakikisha mimi wanafahamu maisha yangu tangu tukiwaga kule chini kwenye umaskini. Ukimuuliza Pastor Ibra atakwambia tulikuwa tunakula 30,000, tuko wawili, watatu na Riki na Sam, wanne tunakula 30,000 peke yetu. Unakuta madumu kwenye friji yamejaa maziwa, dumu la juisi, si madude gani? Yaani watu tunaishi kibabe. Kula na kunywa. Maana hiyo ni karama ya Mungu. Amfahamu ni karama ya Mungu kula na kunywa? Ni karama ya 10 baada ya zile 9 za roho. Mhubiri 3:11 inasema hivyo, kula na kunywa ni karama. Wewe kula kiasara hasara. Nakula kilichoko ninachomudu. Nisikilize, akili ya mtu imejengwa namna hii. Ukiupdate kwenda level fulani, akili inaanza kuoperate kwenye level hiyo ili kusustain hayo maisha. Ila ukidumaa, kwa mfano mtu anaishi kwa nyumba ya kupanga, kati ya mtu akitaka usijenge, akupatie nyumba kama hii alafu apandishe kodi mwaka wa 3, mwaka wa 8, mwaka wa 16. Yaani kodi inakaaga hapo, hautahama na hautajenga. Achukua hatua kwambia wewe kaa tu ili mradi unitunzie nyumba yangu vizuri. Ndio kabisa kwa heri hautajenga hadi unakufa. Kwani akili haita update, ila akianza kusonga baada ya miezi 3 tunapandisha kodi. Kuna mtu wa 500,000 amepatikana, nyinyi wa 200,000 muondoke. Utachoka kejeli, dharau, utasema bora ninunue kiwanja, hiyo hela yote ambayo nimepanga kodi miaka yote iacha nikanunue hata kiwanja. Akili haikui kama haipati kashikashi. Na kashikashi moja hapo unapaswa uzianzishe wewe. Update ulaji. Geuza ulaji, sio unasema hata ugali maharage bwana naona. No, ugali maharage ndio kitu gani? Wewe ni mwanafunzi. Sio mwanafunzi wa chuo, naongelea mwanafunzi wa sekondari. Eti mtu anasema nakula tu wali dagaa safi napendaga. Wewe mbona tukileta, mbona kwenye matukio unaweka buffet la kueleweka? Wewe unapenda wali, mbona hujachukua ugali dagaa pale? Unataka kujifanya mnafiki. Kwa mfano siku hizi nimeacha sukari. Makusudi kabisa. Ili niweze kudina glycogen iliyo imejitunza iishi. Sasa lakini nimeacha sukari, nimebadilisha ulaji tu. Nilichofanya na asubuhi lazima kuwe na maziwa fresh ambayo hayatahitaji sukari. Lazima kuwe na nyama iliyotengenezwa vizuri. Lazima kuwe na matunda, kuwe na maji, mboga mboga, kila kitu. Yaani kilichoondoa tu ni sukari, ila ulaji unaendelea. Wewe ukinikuta hivi sasa nakula kwa anasa. Sio anasa, ni yale yale tu. Budget ya sukari imebadilika kwenda kwenye vitu vingine. Nataka na wewe ujipende, mtumishi wa Mungu. Huu mwili Mungu amekupatia muda huu usaidie kubeba roho yako iliyobeba maono mengi. Ili mwili lako likichakaa likapata shida unakufa, mtu wa Mungu, kama sio divine healing. Tukikuombea tukakushindwa unakufa. Kwa hiyo jipende, tunza huo mwili, mtumishi wa Mungu, usile kiholela. Kula vizuri. Lala kwenye kitanda kizuri, sio unakuwa na neti ambayo ulikuwa unatumia sekondari ndio unakaa nayo hadi leo. Badilisha vitu, weka mashuka mazuri. Si kama mnanielewa ninyi watu wa Mungu. Jipende sasa. Oh. Haya tusome hiyo Mhubiri. Mhubiri 5:18 soma.
Tazama, mimi niliyaona kuwa ndiyo mema ya kufaa, ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote.
Sawa. Hakikisha unaburudika hapo unapoishi duniani. Make sure you live as good as possible.
Endelea tena.
Siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake.
Ni Biblia imesema, sasa useme ni Suleiman, ni Biblia. Hii nalo neno la Bwana kama mengine yote. Usijaribu kulipunguzia makali. Ni Suleiman naye Bwana Suleiman naye ana mambo mengi. Na ni neno hili na mimi nalitii. Sipunguzi. Yaani naliamini kama mengine utakuwa mtakatifu kama neno leo. Hii nalo nalielewa sana. Yeah. Tena jambo la saba. Amua kuwa chanzo cha furaha ya wengine. Njia moja ya kutunza furaha na amani yako ni wewe kuwa source, supplier wa hivyo vitu kwa watu wengine. Amua kuwa chanzo cha furaha ya wengine. Yohana 15 mstari wa 11. Fungua Yohana 15:11. Amua kuwa chanzo cha furaha ya wengine. Yaani mimi niliweka moyoni nitakuwa sababu ya watu wengine kusema heri maziwa ulionyonya, heri tumbo lililokuzaa. Yaani watu wana sababu ya kunishangilia. Ukiona tunaweka status wishes za watu, tunataka tukuoneshe kwamba hatujaishi kiholela. You must live this way. Sio nafika birthday unaanza kuposti wewe kwanza. Today is my birthday, wish me. Hey, today. Wish you where? How? You must live to the level watu wanakuwa wanasubiri kwa hamu kuzungumza kuhusu wewe. Sasa unaishi kiholela tu. Maisha yako yanapaswa yani kugusa wengine, uwe chanzo cha furaha ya wengine, uwe chanzo cha maisha wengine kujengwa na kuwa bora. Yohana 11 15:11. Neno la Mungu linasemaje? 1 2 3.
Hayo nimewaambia.
Yohana 15:11. 15:11.
Ndio. 15:11.
Basi nitakuwa nimeandika vibaya. Andiko nalotaka ni lile la mwanamke awapo na uchungu. Nafikiri 12:11. Angalia. Sio nikawa nimechapia tena. Ndio hiyo? Eh? Sio hiyo? Nimekopije sasa. Basi andiko la tatu hilo linasema mwanamke awapo na uchungu.
Au karibu
Yes, mwanamke awapo karibu na kuzaa yu na huzuni au uchungu.
kwa kuwa katika
Eh? Lakini akishajifungua akishazaa akumbuki huzuni ile kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa kwa mwanadamu ulimwenguni. Nitafutie hilo andiko, wale mnaoweza kusearch, simu zina search. Mlikosa? Ndio hilo ambalo nilikuwa nalitaka kwenye hiyo point. Anyway, basi weka tu alama hiyo. Andika Yohana alafu mwishoni utaje. 16:21. 16:21. 16:21. Ni sawa? Ehe, inasemaje? 1 2 3.
Mwanamke azaapo yu na huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Tulia hapo hapo. Kwa hiyo Biblia haisemi kwa sababu ya kuzaliwa mtu kwenye familia. Biblia haisemi kwa sababu ya kuzaliwa mtu kwenye ukoo. Inasema kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Kila mtu akizaliwa mbinguni hawasemi mtoto kazaliwa kwenye familia ya Dickson. Wanasema jibu limezaliwa ulimwenguni. Kwa kila mmoja wetu mbinguni hakuna Tanzania kama kaeneo. Mbinguni kuna ulimwengu. Mungu aliupenda. Mungu picha yake ni ulimwengu. Kila mtu ukizaliwa ni jibu limezaliwa ulimwenguni. Furaha imezaliwa ulimwenguni. Na ukitaka kujua kwamba mtu alikusudiwa kuwa chanzo cha furaha kwa wengine, inaanza tangu day one. Unapojifungua tu, watu wanaanza kuja na zawadi. Watu wanaanza kuja kupongeza kwa sababu ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Kwa nini? Ni kwa sababu anajua kuna mtu ataleta kitu chanya duniani ametokea. Kuna mtu ataleta majibu, kuna mtu ataleta msaada kwa namna moja ama nyingine. Atasaidia watoto wetu, atasaidia ndugu zetu, Mungu anaweza kumtumia kufanya kitu cha tofauti duniani. Kwa hiyo unapaswa kuwa na huo ufahamu kwamba nilipozaliwa nilikuwa Mungu alinileta kuwa furaha. Mungu alinileta kuwa suluhu.
Mungu alinileta kuwa jibu duniani. Kwa hiyo kwa muda wote niliyoko duniani mimi ni chanzo cha furaha cha wengine. Kama nilivyosherekewa wakati nazaliwa, ndivyo ambavyo napaswa kuishi nikiwa najua kwamba mimi ni chanzo cha furaha kwa watu wengi. Mimi ni jibu la watu wengi. Mimi ni furaha ya watu wengi. Yaani lazima hiyo ikamate ndani ya moyo wako. Kama unavyoona muona furaha ya, yeye anajua kabisa ni furaha yao. Amesave kabisa kwenye nani yake pale, akaunti zake zote, furaha yao. Kwa nini furaha yao? Maana ni furaha ya Mungu, ni furaha ya watu, ni furaha yetu. Na kweli kila mara akienda lazima watu atamsherekea. Ameshajiweka kwenye position ya kuwa furaha yao. Na wewe unapaswa kujua kabisa wewe ni furaha ya watu. Wewe ni furaha ya ulimwengu. Kila utakapokwenda unapaswa kuondoa huzuni. Acha nikupe unabii wako. Zaburi ya 84 mstari wa 5 wa 6. Sisi watu ambao tunakaa kwenye uwepo wa Mungu, sisi ambao tumeamua kudevote maisha yetu kwa Yesu. Maandiko yanasema tuna upako au tuna nguvu fulani ya Mungu ambayo tukikanyaga mahali penye bonde la vilio tunaligeuza na kuligeuza kuwa baraka. We carry that power. Kwa hiyo ukifika mahali watu walikuwa hawana ibada, unaweza ukaasisi ibada. Ukifika mahali watu walikuwa wanaishi kiholela, unaweza kubadilisha ukaweka mfumo, kwa sababu wewe ni mbadilishaji wa mambo. Zaburi ya 84 mstari wa 5 wa 6 tusome.
Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako.
Aha, kwa hiyo sisi tunajua tunakaa na Bwana kwa sababu ya kukaa naye anatuambukiza nguvu zake, anatuambukiza hekima yake, anatuambukiza maarifa yake, anatuambukiza asili yake. Kwa hiyo tukitoka tunatoka tukiwa sio kama tulivyoingia. Unatoka uso wako unang'aa. Watu wanakuona wanaona nuru ya Mungu kupitia wewe. Wanaona masuluhisho ya kiungu kupitia wewe. Kwa hiyo ndivyo tulivyo. Sisi nguvu yetu inatoka kwake. Heri ambaye nguvu yake au nguvu zake zatoka kwako. Ehe.
Na njia ziendazo Sayuni
Ziko moyoni mwake. Ehe.
Wakipita katika bonde la vilio, hulifanya kuwa chemchemi. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka.
Sawa. Hao watu wanabeba upako maalum wa kubadilisha vitu ambao ndio mimi na wewe katika jina la Yesu. Kwa hiyo sisi ni chanzo cha furaha. Tulizaliwa ulimwenguni kuleta furaha. Watu walitusherekea tangu day one tunakuja duniani. Sasa tumeshatambua sisi ni nuru ya ulimwengu. Unaelewa nuru inavyohitajika? Hakuna sema wahitaji nuru duniani hapa. Hata kama hawajui Kiswahili wanataka nuru. Wachina wanataka nuru, Wafaransa wanataka nuru, watu gani, Wahispaniola, Waingereza, Wafaransa, Wajerumani, kila mahali nuru inahitajika, sio? Kila mahali duniani wanahitaji chumvi. Chumvi haina nchi wala kabila. Nchi, chumvi ina uraia wa nchi zote. Nuru ina uraia wa nchi zote. Biblia sasa Yesu alitaka kutuonesha kwamba sisi ni suluhu na tunabeba masuluhisho ya kidunia. Akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ni chumvi ya dunia. Mathayo ngapi hiyo? 5:13 na 14. Sawa. Safi. Mathayo 5. Kwa kila aliyeko hapa, wewe ni nuru mahali penye giza, wewe ni chumvi kwa ajili ya kuleta ladha. Wewe unabeba uponyaji. Chumvi zamani tulipokuwa kwa wadogo tulikuwa ukiumia unaweka chumvi, kidonda kinakauka. Watu wakitaka kutunza vyakula kama nyama wanaweka chumvi. Wakishaweka chumvi, hiyo nyama haiozi. Maanake wewe ndiyo nguvu unayoibeba hii. Kwa hiyo ukishajua kwamba wewe ni supplier wa furaha, wewe mwenyewe utahuzunika. Wewe ndio unakuwa na ya kwako na ya wengine. Maandiko yanasema hivi, atukuzwe Mungu atufarijie kwa faraja zote ili nasi tupate kufariji wengine. Hamjui kusoma ile andiko? Ukishajiweka kuwa source, Mungu ataanza na kusupply wewe, halafu atakupa ziada ya kwa ajili ya kusupply kwa wengine. Kwa ukishajiweka kuwa chanzo cha furaha, Mungu atakupa furaha ya kwako na atakupa nyongeza kwa ajili ya kuwapelekea wengine. Sema amen.
Amen.
Namba 8 na mwisho ni kitu kinaitwa moyo mkuu kama mchanga wa pwani. Moyo mkuu kama mchanga wa pwani. Moyo mkuu kama mchanga wa pwani. Huu ndio ule moyo ambao sasa yani uwezo ukauambia kitu. Moyo wa kipekee. Ile namba 7 tulisema ni kulikuwa na Yohana 16:21. 26:11, 21. Onyesha notes zangu hapa. Okay? Moyo mkuu kama mchanga wa pwani. Huu ni moyo ambao Mungu anampa mtu. Yaani Mungu mwenyewe anakupa moyo.
Huu ni moyo, kila moyo, nimesema hivi, kila mwanadamu aliyezaliwa na Adamu ana moyo regerege, ana moyo wenye ambao kuhuzunishwa, kuumizwa ni kitu cha kawaida. Lakini Mungu anaweza kukupa moyo mwingine ambao unaweza ukaenda chochote, any challenge, maumivu, kukerwa, huwezi ukashindwa kuishi na mtu yeyote, huwezi kushindwa kumsamehe yote, huwezi kushindwa kufurahia yote, huwezi, yani ni moyo special. Wafalme wa Kwanza 4:29. Wafalme wa Kwanza 4:29. Wafalme wa Kwanza 4:29. Moyo mkuu kama mchanga wa pwani. Wafalme wa Kwanza 4:29. Unarekodi video moja tangu mwanzo?
Yeah.
Itakuwa kubwa mtu wa Mungu. Maana nusu saa peke yake inakuwa GB 4. Umevunja vunja?
Zinajivunja zenyewe.
Kweli?
Nasema imerekodi GB 4, GB 4, GB 4. Kila baada ya nusu.
Okay, basi. Kama inafanya hivyo ni baraka. Maana kama haijafanya hiyo video sitai upload tena, ndio imenishinda. Nusu saa inakuwa GB 4. Tayari Wafalme wa Kwanza 4:29 mmefika? Tusome katika jina la Yesu.
Mungu akampa Sulemani
Kaka, weka pointi ya msingi, nani akampa nani?
Mungu
Akampa. Kwa hiyo kuna supply ya hivi vitakavyotajwa hapa. Ipo. Yeyote anayetaka ruksa njoo uchukue. Hii. Kwa hiyo kile utakachopenda kwenye mstari kinapatikana. Kwa hiyo kama hatukioni kwenye maisha yako ni kwa sababu hutaki au ukitaka kuchukua kwa baba yako. Haya tusome. Soma.
Mungu akampa Sulemani.
Toa Suleiman kwa sababu hana kazi naye sasa hivi. Mungu subiri kidogo.
Mungu
Mungu hafanyi kazi na maiti. Mungu ni Mungu wa walio hai. Suleiman sasa yupo. Suleiman wakati ni nani? Good. Yale aliyofanya na Suleiman yanapaswa kuendelea kufanyika kizazi hiki. Kwa hiyo Mungu anahitaji mtu mwingine wa kuchukua nafasi. Hata ukisoma maandiko kwa mfano, Mungu akafanya miujiza kwa mikono ya Paulo. Paulo hayupo. Kwa hiyo Mungu anapenda kufanya. Tumeshagundua ile andiko linapaswa kuonyesha kwamba Mungu anapenda miujiza iendelee. Lakini sasa nani yupo available? Mikono ipo hapa. Tuone sasa kama atakutumia. Sasa watu wengi hawajui. Ukiona surprise yote ambacho Mungu alimpaga mtu kwenye Biblia, hayupo sasa hivi. Chukua. Kamata. Chukua. Kiexpress wewe kwenye kizazi hiki. Okay? Soma tena. Mungu akampa Suleiman
Mungu akampa
hekima na akili nyingi sana. Kwa hiyo kama una za wastani usije ukatusumbua. Nyingi sana. Halafu
na moyo mkuu
kama mchanga ulioko pwani.
Sawa. Great heart. Great heart. Andiko la mwisho, Zaburi ya 112 mstari wa 7 na 8. Tumalizie hapo. Zaburi ya 112 mstari wa 7 na 8. Kabisa nifunge na Biblia yangu jamani. Sije nikafikiri natania. Nimemaliza. Tumalizie hilo andiko sasa. Zawadi gani mimi nitamtolea wangu ila roho yangu tu. Tuanze mstari wa 6. Zaburi ya 100. Mnasemaje? Zaburi ya 100? Tusome wa kwanza tu kama bonus, au husiki na moyo. Ila na usoma tu kwa sababu ya advantage ili udai. Hii ndio ambayo wanaiomba kwa kila mtu ambaye anamlea ABC. Ndio prayer point yangu ya muhimu, hata Bwana anajua. Haya tusome. Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Kizazi cha wenye akili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Tuendelee.
Nuru huwazukia wenye akili gizani.
Tulia hapo hapo. Neno nuru huwazukia wenye akili gizani maana yake masuluhisho, majibu, cha kufanya huwa kinakuja kwa wenye haki wakati wengine wote wapo gizani hawajui cha kufanya. Ndio maana hiyo mstari wa 4.
Ana fadhili na huruma na haki. Kwa hiyo mimi nikiwa njia panda sijui cha kufanya, huwa nakuja na andiko langu. Baba, ni haki yangu nuru kuwa kwangu. Ni haki yangu kuona cha kufanya mahali ambapo wengine hawajui cha kufanya. Kwa sababu ni haki yangu kama mwenye adili, kama mwenye haki wa Mungu, nipate masuluhisho, nipate majibu ambayo wengine hawana, kama Yusufu, kama Danieli. Mstari wa 6 sasa. Kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Hataogopa habari mbaya. Kwa nini? Moyo wake u imara ukimtafuta. Moyo wake huu ndio unaitwa moyo mkuu. Moyo wake umedhibitika, hataogopa, hata awaone watesi wake wameshindwa. Pointi ya msingi ni moyo wake. Pale kwenye kila moyo wake soma 1 2 3 kwenye moyo wake ya kwanza, moyo wake uimara ukimtumaini Bwana. Mstari wa 8, moyo wake utadhibitika, hataogopa. Kwa hiyo ni moyo. Pointi ya msingi ni moyo. Huo moyo, kuna aina ya moyo wa namna hiyo ambao Mungu anampa mtu, ambao unamfanya awe mtu imara, unamfanya awe mtu ambaye atikiswi, awe mtu ambaye umtukane, ufanye nini, yani lolote utakalomfanyia linadunda. Moyo wake ni very special heart. Funika macho. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki, tunakutukuza. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Mchana wa leo ninaomba Bwana uhalisia wa furaha yako katika maisha ya kila mmoja, uhalisia wa amani yako ipitayo fahamu zote kwenye maisha ya kila mmoja, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, kila neno nilolisema, kila point ambayo nimeisema kwa ushahidi wa maneno yako Baba, ninaomba ikawe halisi kwenye maisha ya kila mmoja kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ninakusihi kwa wema wako na uaminifu wako, kwa fadhili zako na uzuri wako, kila anayesikia maneno haya yasidondoke chini, yakajenge mfumo wa furaha ndani yake, yakajenge mfumo wa amani ndani yake, isiyotegemea hali nzuri au mbaya nje, isiyotegemea mambo mema au mabaya yanayotokea, isiyotegemea alichopata au alichokosa, isiyotegemea uzuri au ubaya wa mambo yanavyotokea. Kwa jina la Yesu aliye hai, kuanzia leo hao walioko hapa na wote watakaotazama video hii, nguvu yako ije juu yao, wakawe watu ambao hawana la kuwakwaza, watu waliojaa neno lako, watu walioyara na maneno yao na kugeuka kuwa shangwe na furaha ya mioyo yao. Kwa jina la Yesu aliye hai, furaha ya Bwana ikawe nguvu zao. Sasa Nehemia 8:10. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila mmoja furaha yako ikamfunike kwa jina la Yesu aliye hai. Maana imeandikwa, na hao waliokombolewa watarudi hadi Sayuni, wa huzuni na kuugua zitawakimbia, furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Kwa jina la Yesu, furaha ya milele iwe juu yako.
Amen.
Furaha isiyokuwa na ukomo iwe juu yako.
Amen.
Amani ya Bwana iwe juu yako.
Amen.
Yesu alisema, amani yangu ninawapeni, niwapavyo mimi si kama ulimwengu uwapavyo. Pokea amani ya Kristo Yesu katika jina la Yesu.
Amen.
Isiweko siku ambayo unaweza ukalia kwa sababu yoyote. Isiweko siku ambayo unaweza ukawa na huzuni kwa sababu yoyote.
Amen.
Moyo wako uwe imara kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo, roho ya amani iko ndani yako. Roho ya furaha, spirit of joy iko ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mafuta ya shangwe ya mwagwe juu yako na Roho Mtakatifu sasa.
Amen.
Kwa dakika moja mshukuru Mungu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana.
Karamashekeria basakora.
Asante Yesu kwa sababu ya furaha.
Roko kosatanda la bakoria.
Asante Liza parabadabas para kedebasa yanda rabasopra katalabos leza barabadabasa katalabas le karabadabadabos malabadibas para katalabos yanda rabasandalabos kalabarabadabadabas katalabos.
Rebo boshekeria ndelebosh. Kabazegede gabala. Kadabarasatakaya. Roko kotaba. Reke kesatabaya. Mando kobosegedega. Karabashekeriande. Koza katabaye. Karamantayaba. Koza bayahandelebosh.
Asante kwa furaha yako ndani yangu.
Kobra hatazia.
Asante kwa ndani yangu.
Likandeleboya.
Pala
Karamahaye. Katayaba sokotoka.
yanda rabasopra katalabos yedekesendebo sabra katalabos leza bada bada sopra katalabos leza bada barabo sebra katalabos.
Manta kabashekeriandelebo. Karazegedegaba. Kate yamande. Kashebori yakata. Kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Baba, tunakurudishia utukufu. Heshima ni yako Bwana. Utukufu ni wako Mfalme. Katika jina la Yesu aliye hai. Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Hii ratiba mmeizingatia.